Kwa sasa tambua mtume ni mtu wa namna gani. Tunapoongelea mtume, sio wanaojiita kwamba ni mtume. Mtume ni wale watu waliotumwa na Mungu kwa kusudi la kuanzisha makanisa, waliotumwa na Mungu kwa kusudi la kuanzisha makanisa, kuweka misingi ya mafundisho ya kweli ya Kristo, kuweka mafundisho ya kweli. Huduma hii ya mtume inacho hicho kipawa, inayo hiyo nguvu, inayo huo upako kwanza wa kuanzisha makanisa na kuweka misingi ya mafundisho ya kweli ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema tunajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, maana mitume wana neno la kweli ndani yao. Mungu amejaza neno la kweli ndani yao. Mungu amejaza nguvu ya kweli ndani yao. Kwa hiyo unapompokea mtume ukakaa chini yake, utapata neno la kweli ambalo litakusaidia wewe na kizazi chako na nyumba yako na maisha yako. Watu waliotumwa kuanzisha makanisa. Kwa hiyo usimkubali mtume ambaye yuko barabarani anatembea na briefcase na joho kubwa na vazi jeupe, wengine wanapiga suti nyeupe na kitambaa kikubwa cha taulo ambaye anajifuta majasho lakini hana kanisa, hajaweza hata kufungua kanisa. Mtume. Hii ndiyo definition ya kithiolojia na ya kweli. Mtume ni mtu yule aliyetumwa na Mungu. Ndio maana anaitwa mtume aliyetumwa na Mungu kwa kusudi maalum, kwa kazi maalum ya kuanzisha kanisa, kuweka misingi ya mafundisho ya kweli na kusimika uongozi wa kiroho katika mwili wa Kristo. Kwa mtume hahudumu peke yake, anakuwa na uongozi anakuwa na jopo aliloliweka. Bwana anamuongoza, mweke huyu, mweke huyu, mfundishe huyu, mpake mafuta huyu, miminie mafuta huyu, na watu wanasimama. Kwa lazima ujue. Unajua dunia ya sasa hivi yani imekuwa yani ni holela, ni holela, ni holela, ni holela, ni holela. Kwa mtu wa Mungu lazima ujue na uwatambue mitume wa kweli. Na mtu asije akakudanganya akakwambia sasa hivi bana hakuna mitume. Biblia inasema aliweka wengine mitume, aliweka wengine manabii, aliweka wengine wainjilisti. Kwa this is a continuous. Na hata ukisoma kwenye Biblia utaona sio wale mitume 11 tu ndio waliendelea. Kuna mitume wengine walizaliwa, waliendelea kuzaliwa, wakafanya kazi ya Mungu. Wiki iliyopita tuliona tukasema Paulo anamtaja Tito kama mtume, si ndio? Nasema na mtume wenye nia moja nami nimemtuma kwenu aje waimarishe, maana sijaona mtu mwingine mwenye nia pamoja nami. Maana Tito alikuwa ni mtume. Bwana Yesu asifiwe sana.